Nilikuwa nataka ni confirm kile ambacho ulikuwa unakizungumza kuhusiana na Tanganyika kuvaa koti la muungano, na ukiangalia history ya kisheria, Nyerere aliwahi kupitisha decree ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kila kitu kilichokuwa kinamilikiwa na Tanganyika kuanzia wakati huo kitakuwa kinaitwa katika muktadha wa Tanzania, yani kitakuwa cha Jamhuri ya Muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata mahakama, kila kitu kilibadilika. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba ni kweli kabisa kutokana na muktadha huo ni kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, na ni ukweli usiopingika shangazi kwamba Zanzibar ni koloni la Tanganyika, na tumekuwa tukisema kila siku kwamba ni neno ambalo sio zuri, lakini kama sisi kama wanaharakati na tunajipambanua katika kupinga dhulma, kupinga uonevu, kupinga manyanyaso, ni kwamba hatuwezi kukubaliana na dhulma ambayo inafanyika katika serikali ya Zanzibar. Kweli kabisa hatuwezi kuwa tayari katika hilo, kwa sababu utakuwa hatuna maana yoyote. Tumempinga mkoloni kwa matendo yake, lakini pia kwa mambo yale ambayo alikuwa akiyafanya ya ukandamizaji, unyanyasaji, dhulma na manyanyaso, na tumeendelea kuona mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, hata ukiangalia yale mambo ya kimuungano, kwa maana yale mambo 11 yaliyoko katika Articles of Union ambayo yanaelezea mambo ambayo tumeungana katika muktadha gani na kuongezeka kinyemela kwa mambo yale kutoka 11 mpaka 22 bila kuhusisha mambo mengine yoyote. Lakini pia swala la muungano limekuwa likijadiliwa hata na wale viongozi wa juu kabisa wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa mfano, Aboud Jumbe alipojaribu kuligusia swala la muungano ambalo ni haki ya kimsingi, kwa maana ya kwamba pale mnapoona kwamba mambo hayako sawa, lazima kuwe na sehemu ambayo mnaweza mkaingia katika mwafaka na kujadiliana juu ya mkataba wenu kwamba je, huu mkataba unavyoonekana hauendi vile inavyopaswa, basi turudi chini tukae. Lakini haikuwa hivyo, isipokuwa zilikuwa zinatumika nguvu kama anavyosema Bob Chacha kwamba kuifanya Zanzibar itawalike kumekuwa na nguvu kubwa sana kiasi kwamba yanagharimu maisha ya Wazanzibari, yanagharimu maisha ya watu katika kuulinda muungano. Na hata ukianza kuangalia uoga ambao unazungumzwa, ambao hata kwenye hiyo tume ya Warioba kama unavyotufafanulia shangazi, unasema katika maeneo ambayo waliambiwa wasiagusie au wasiyajadili ilikuwa ni swala la muungano. Sasa unaona kabisa kwamba kwa nini hili swala lisijadiliwe kama swala hili msingi wake ni wananchi na wananchi ndio wenye maamuzi? Kwa nini lisijadiliwe? Kwa nini kumekuwa na kuulinda muungano kihunihuni? Sababu huu ni uhuni shangazi, tukubaliane kwa namna moja ama nyingine. Hata sisi kama Watanganyika au kama Watanzania bara, kama unavyosema tunapenda kujiita, ni kwamba lazima tuhoji kwamba kuna usiri gani katika swala la Zanzibar, liwekwe bayana, kwa sababu haya ni masuala ya makubaliano kwamba je, Watanzania kwa maana ya Watanganyika na Wazanzibari wanataka aina gani ya muungano, na huo muungano wakubaliane katika mambo mangapi? Sababu kama shangazi, inawezekana watu walikubaliana mambo 11, lakini Tanganyika ikajimilikisha ikapeleka mpaka mambo 22, na ukiuliza hakuna sehemu yoyote ambayo bunge la theluthi mbili kama inavyozungumzwa ya Zanzibar iliweza kuparticipate kwa maana ya ukiangalia Articles of Union kwamba je, kuna baraka za Wazanzibari kupitia bunge la wawakilishi. Unakuta haya mambo yote yalifanyika kihuni na yameendelea kuwa kihuni. Kwa hiyo mimi nafikiri katika muktadha huu tuna haja ya kufanya installation ya muungano wetu. Niseme kitu kimoja shangazi. Shida kubwa tunayoipata na mkwamo wa katiba ya Jaji Warioba, nikwambie kitu kimoja shangazi, kuna mambo mengi sana yako gizani.
Ndio.
Na pengine hiki ndio kitu ambacho CCM inatumia nguvu kubwa sana kulinda mambo ambayo hayana ridhaa ya wananchi. Na hii ndio nia ovu ambayo inayo Chama cha Mapinduzi. Unajua sasa hivi dunia imebadilika, nchi yetu imebadilika sana. Tukizungumzia katiba ya mwaka 77 au ukizungumzia toka tumepata uhuru na kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kuna mambo mengi sana yamebadilika ambayo huwezi kuendana na katiba iliyopo. Katiba ambayo haijatokana na matakwa na ridhaa ya wananchi, whatever whether wanataka whether hawataki, ni kwamba sasa hivi ni wakati mwafaka wa kurudi mezani na kuangalia taifa hili linapata katiba ya namna gani ambaye italipitisha salama. Hofu yangu kubwa sana ni moja. Kama Chama cha Mapinduzi hakioni haja ya kupata katiba mpya, katiba ambayo itakwendana na mazingira ya sasa, ambaye itaondoa hizi sintofahamu nyingi ambazo zipo, changamoto tunazo nyingi, kwa sababu sasa hivi changamoto zimekuwa nyingi. Shangazi, kama unakumbuka zamani Zamani katika taifa letu changamoto kubwa ilikuwa ni muungano, kama unakumbuka vizuri. Yaani kitu ambacho kilikuwa ni very hot, ambacho kilikuwa kinazua mtafaruku mkubwa katika taifa letu ilikuwa ni swala la muungano, ambalo lilikuwa likilalamikiwa kwa namna moja ama nyingine na Wazanzibari kwa kiwango kikubwa.
Ndio, ndio.
Nafikiri hata ripoti nyingi zimeeleza hivyo, si ndio shangazi?
Ndio, ndio alizosema hata Bobu, kuna baadhi amezitaja. Ndio, ndio.
Lakini sasa hivi tunavyozungumza, taifa lina changamoto nyingi kubwa. Tuna changamoto rasilimali za nchi yetu kutoroshwa. Tuna changamoto ambazo sasa hivi zinajadiliwa kwa mapana na ukubwa wake, mamlaka ya rais. Tunazungumzia sasa hivi wizi na ubadhirifu wa serikali. Tunazungumzia sasa hivi vyombo vya habari na uhuru wa haki za binadamu. Tunazungumzia uhuru wa kuishi wa raia. Tunazungumzia watu kupotea. Tunazungumzia migogoro ya ardhi katika taifa letu. Tunazungumzia migogoro ya hifadhi ambayo ni migogoro mikubwa kama taifa. Kwa hiyo tuna migogoro mingi sana, na ukiangalia katiba tulionayo imeshindwa kuyaponya haya majeraha yoyote. Na hapo nyuma niliwahi kusema hatuna changamoto za kisiasa peke yake. Kama rais aliyoko madarakani anafikiri tuna changamoto pekee za kisiasa, hatakuwa anajidanganya na ni utashi wake utakuwa ni mdogo sana. Taifa hili lina changamoto nyingi. Sasa hivi hiyo ya Zanzibar hiyo iko justified kabisa, inajulikana ni kitu ambacho kina magumashi mengi sana. Ni kwamba ni kitu ambacho sasa hivi huwezi kuzungumza chochote kuhusiana na mgogoro wa Tanganyika na Zanzibar. Swala la muungano kila mtu anajua ni swala jeusi. Kuna kiza kinene sana kuhusiana na mchakato wa kupata huu muungano, kuhusiana na mambo ambayo yamekubaliana katika muungano, kuzungumzia maslahi ya washirika wa pande zote katika muungano. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna kiza kinene ambacho kila mtu sasa hivi anajua, na kila mtu ukimuuliza swala la muungano, awe Mtanganyika awe Mzanzibari, maana mara ya kwanza ilikuwa Wazanzibari ndio wanazungumza peke yao kuhusiana na kuulalamikia muungano, lakini sasa hivi kiuhalisia ni kwamba hata Watanganyika wanaona kuna haja ya kufanya mchakato wa muungano uanze kujadiliwa upya. Na tupande unasikia kila sehemu wanasema kuwe na referendum kuangalia jinsi gani tunataka tuwe na muungano wa aina gani. Je, watu wanautaka muungano? Cha kwanza iwe hoja hiyo, watu wanautaka muungano, na kama wanautaka muungano, je, ni wa aina gani? Je, tuungane katika perspective ipi? Terms ambazo tunaungana ni zipi? Tunarudi kwenye zile 11 au hizi 22 ambazo wamezifanya hao wauni? Sababu shangazi, halali ni halali, haramu ni haramu, haijalishi anafanya nani, itabakia kuwa haramu. Nyeupe bakia kuwa nyeupe. Zanzibar iko katika dhulma, iko katika dimbwi, wanataka wanaitafuta nchi yao. Yaani tunachokizungumzia sasa hivi, ndio maana unaona hata tunapozungumzia swala la katiba shangazi, tunapozungumzia swala la katiba, ulisikia wakina Lala Salama kipindi kile tunazungumzia swala la katiba, wakwambia katiba hamtaipata.
Ndio.
Sisi tumekwenda UN, kwa sababu tunajua UN kabla ya kitu chochote tustopishe huu mchakato wa katiba mpya, tupate definition ya Zanzibar kwanza. Na nafikiri mimi nimechelewa kuingia na hilo atakuwa amelizungumza mzee wa Salama.
Ndio, na ndio kaizungumzia, lakini pia kumbuka kwamba definition ya Zanzibar ina maana lazima Tanganyika pia ionekane, na ndio maana leo tumesema hakuna katiba mpya ya muungano wa Warioba bila ya Tanganyika.
Sasa kwa
Yaani hatuwezi kuzungumzia muungano bila kusema kwamba Tanganyika iko wapi.
Tanganyika ipo shangazi. Kwani Tanganyika unafikiri haipo? Tumebadilisha tu jina kama ambavyo Nyerere tunasema alileta decree ya kwamba Tanganyika. Yaani sisi tumeamua kuwa wakoloni. Yaani kiufupi tu tunashindwa tu kusema ukweli. Sisi tunaicolonize. Yaani huwezi kusema Britain iko wapi kipindi cha ukoloni. Britain is there. Sababu ndio ina colonize kila kitu, ina colonize mapato, ina colonize taxation, ina colonize si miundombinu, ina colonize kila kitu. Kwa Tanganyika ni colonialisti wa Zanzibar. Yaani hilo liko wazi wala halina kwani nature ya ukoloni maana yake nini? Ukianza kuangalia rais wa Zanzibar wanamteua Wazanzibari. Ukianza kuangalia rasilimali za Zanzibar wana mamlaka nazo. Ukianza kuangalia je, ile tunaita nini utaifa wao, sovereignty wanayo? Huioni? Kama leo hii mtu anaweza akatoka huko akapandikizwa Wazanzibari hawamtaki, lakini ndio hivyo anapelekwa na anakuwa rais kwa mtutu wa bunduki. Tafsiri yake ni kwamba hawana uhuru hata wa kisiasa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Yaani tukubaliane tu kwamba yule ni Tanganyika, anachokitafuta Mzanzibari na sisi tunachomuunga mkono ni kutafuta nationality yake, anapigania utaifa wake ambao umemezwa na Watanganyika, kitu ambacho ni hatari zaidi, ni kitu ambacho ni kibaya zaidi katika karne ya 21, kuwa na taifa ambalo ni Mwafrika.
Wana uhuru wa kikaratasi.
Afrika tulikuwa tunasema tunaenda katika pan Africanism, kuhakikisha kwamba sisi tulikuwa tunajiita vinara wa kupigania nchi za jangwa la Sahara na kusini zipate uhuru kama South Africa. Leo tunaikalia Zanzibar kwa mabavu. Kwa sababu ukitaka kuangalia hili shangazi, hoja ni nyepesi tu shangazi. Tujiulize swali, kutoka mambo 11 ya kikatiba ya kwenye Articles of Union kwenda mambo 20 na 20 plus, haya mambo mengine 10 na kitu plus, nani kayaongeza? Yana baraka ya Wazanzibari? Kama ya kuongezwa hayakuongezwa kwa utaratibu wa Articles of Union, je, aliyoongeza alitumia mabavu? Na kutumia mabavu ndio ukoloni wenyewe.
Nataka turudi kwenye mada kidogo, Abdul Karim. Tunafanyaje kuhusu Tanganyika?
Shangazi, kuna watu wamezungumza mambo mengi sana mazuri. Nafikiri nikianza nimtaje mmoja ambaye amezungumza vizuri sana. Amezungumza Joseph, nafikiri ni Jose nani, Joseph sijui nani yule, Jose nani sijui yule.
Ole shanga.
Ah, no, kuna mmoja Joseph, niweke records vizuri. Kuna jamaa mmoja anaitwa Joseph. Alizungumza pale awali, akasema hivi, shida kubwa ni mamlaka ya rais.
Sawa.
Kuwa na rais ambaye anawajibika kwa Mungu wake.
Johnson alisema ndio.
Kuwa na rais ambaye anawajibika kwa Mungu wake pekee, anawajibika kwa Mungu wake pekee. Kuwa na katiba ambaye haimpi mamlaka chombo kingine chochote kumwajibisha rais, tutapiga huwa galagaza. Nafikiri walikuwa kwenye bunge la katiba. Mtu aliyeharibu mchakato wa katiba ya Warioba ambaye ilikuwa inakwenda kuleta auheni.
Ndio.
Mimi naamini kabisa tungepata katiba ya Warioba na mamlaka ya rais yalikuwa mengi mengi, lakini ilikuwa inaweza ikatupa benchmark ya kuanzia kwamba tubadilishe baadhi ya mambo. Ilikuwa inatupa loophole ya kufanya hiyo mnaita nini? Kura ya maoni. Pia ile tungepata ilikuwa na mazingira angalau mazuri mazuri, unakuwa na tume angalau tume ambaye haijinasibishi na rais, kuwa na mambo kadha wa kadha ambaye mnaiamini. Kwa mimi ukiniuliza nitakwambia hivi, kuwa na katiba ya Jaji Warioba plus, tukae mezani tuanzie na katiba ya Jaji Warioba ambaye imezungumzia serikali tatu, ambazo hizo serikali tatu pia kumbuka Wazanzibari hawazitaki pia. Ni serikali ambazo tuliamua sasa kupunguza makovu, hatuwezi kuwapa vyote. Ni kwamba tukae mezani angalau tulainishe lainishe kidogo, si ndio shangazi? Au unakosea? Wao walikuwa na msimamo wa kwamba wanataka serikali ya mkataba.
Ndio, ndio.
Kama sikosei, kama nakosea utaniweka sawa.
Ndio hivyo. Ndio, ndio, ni hivyo.
Yaani wao walikuwa wanachokihitaji wananchi wa Zanzibar ambao ndio wanataka kuungana, na ukipiga kura zao wao wanataka serikali ya mkataba. Tuingie mkataba wa makubaliano katika baadhi ya maeneo. Sasa mimi ukiniuliza hata kwa serikali ya mkataba iwe serikali ya nini, tukirudi tukitaka manake turudi katika katiba ya Warioba, tuanze kujadili katiba ya Warioba vile vile ilivyo, tuongeze maoni plus. Na haya mambo yote ambayo yanatakiwa ni makubwa yanaleta mtanzuko, yasiwe ni maamuzi ya wanasiasa, kwa sababu katiba ya Warioba inaizungumza Tanganyika, katiba ya Warioba inaizungumza Zanzibar na inazungumza serikali ya muungano, lakini serikali ya muungano katika baadhi ya maeneo. Lakini tukiona pia serikali ya muungano katika baadhi ya maeneo inaleta mtanzuko, ndio wananchi watapiga kura. Je, tunahitaji muungano? Na swala la kuhitaji muungano au kuto kuhitaji muungano ni swala la makubaliano ya kura ya wananchi. Wananchi ndio waamue, sio watawala, kama ambavyo tuliona shangazi. Kuna kitu kimoja kilitokea katika bunge la katiba. Ngoja nimalizie kwa kusema hivi. Alianza rais kwenda kutoa hotuba kabla ya mwenyekiti wa tume ambaye ni Warioba, Jaji Warioba mwenyewe. Mazingira yote yale ni baada ya kuona mambo yameanza kuwa magumu na wanataka kulazimisha mchakato ukwame. Kwa hiyo walitengeneza mchakato wa makusudi kuhakikisha kwamba wanaukwamisha mchakato wa katiba mpya. Na hiki kitu shangazi ni kuhakikishia kwamba hakiwezi kuzimwa. Tanganyika is there. Na Tanganyika tukiitaka wala haina mambo mengi. Yaani hakuna kitu chepesi kama kuifufua Tanganyika. Ni kitu chepesi sana. Shida ni kwamba je, tuna dhamira na nia ya dhati? Nataka nizungumze swala hili kwa conclude sasa. Naeleweka shangazi?
Ndio, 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 endelea.
Nataka ni conclude kitu kimoja. Tuna nia ya dhati ya kuwapa Wazanzibari haki yao ya taifa lao. Kama tuna nia ya dhati, swala la muungano is not an issue. Swala la huu muungano is not an issue. Swala la Tanganyika is not an issue. Kwa Kwa sababu huyu ni mkolonialisti. Mkoloni akiwa ana nia ya dhati ya kuliachia taifa liwe huru, maana yake hata mahusiano yatakuwa mazuri. Lakini kama hatuna nia, tunaona labda tukichukua tukiwaachia Wazanzibari wakajitawala, sijui kuna vitu vyetu, kuna hii. Kwa sababu yamebadilika shangazi, hata siasa unazoziangalia hivi leo, unawezaje kuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa alafu unalazimisha muungano wa serikali mbili? Utafikiri you have a guarantee kwamba Zanzibar itatawaliwa na CCM milele. Yaani moja ya kitu ambacho ni assurance za CCM wanachojipa ni kwamba wao watatawala milele. Ndio maana wanataka mfumo wa serikali mbili ambao wanajihakikishia kwamba wao watatawala Zanzibar. Lakini katika mazingira tulionayo lazima tuwe na katiba ambayo inaruhusu kwamba mazingira yaliyopo Zanzibar wanaweza wakashinda Chadema, wanaweza wakashinda ACT, Tanganyika wakashinda CCM. Mnaongozwa kwa katiba ipi? Katiba iliyopo inatoa hiyo fursa shangazi. Mambo yamebadilika, tukubaliane kabisa. CCM hawataki mabadiliko. Ni watu ambao wameamua kukaa stagnant, yani wanakaa na misimamo ya kipumbavu, wamekaa na akili mgando. Dunia inabadilika, wao wako vile vile. Nimekuuliza shangazi, kwa mfumo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionao, inatoa fursa hiyo ya Zanzibar kutawaliwa na Chadema na huku kutawaliwa na ACT Wazalendo? Hakuna yeye mazingira.
Haitoi.
Haitoi yeye mazingira. Sasa katika mfumo wa vyama vingi tunajidanganyaje kuwa na vyama vingi ambavyo hata vikichukua dola? Maana yake ni kwamba katiba iliyopo ina limit kwamba hivi vyama haviwezi kuchukua urais. Sasa mambo yamebadilika, isipokuwa tunataka dhamira. Na ndio maana hata swala la katiba tumekuwa tukimpinga rais aliyoko madarakani, anazungumza ngonjera, tunataka vitendo. Yaani ana dhamira, tunachokipinga ni dhamira ya rais aliyoko madarakani. Si unanielewa shangazi?
Mimi nakuelewa.
Yaani dhamira. Unajua tunaweza tukatatua tatizo la Tanganyika na Zanzibar kwa kuwa na dhamira ya dhati. Tusipokuwa na dhamira ya dhati, tukawa na dhamira za giza giza, hili swala haliwezi kuisha, litatupeleka machafuko kwenye machafuko. Niwaambie wazi kabisa, Tanganyika asipokubali kuacha kuwa koloni la Mzanzibari, hii nchi lazima tutagombana tu. Hakuna njia nyingine, kwa sababu kama hutaki kumwachia mtu anayetaka uhuru wake, maana yake unataka aingie msituni. Na kama tulivyotaka sisi kuingia kupigania taifa letu, na wao wataingia kupigania taifa lao, kwa sababu wanachokipigania ni sovereign right yao, utaifa wao. Ndio maana unasikia ukimsikia mzee Lala Salama anakueleza, ukimsikiliza vizuri ni utaifa wao. Muungano hauna thamani yoyote kama muungano ni wa kinyonyaji. Yaani huu muungano, nikwambie shangazi, hauna thamani yoyote kwa Mzanzibari kwa sababu ni muungano wa kinyonyaji. Na muungano wa kinyonyaji, uonevu, dhulma, hawawezi kukubali kamwe, aslan abadan. Ni bora waendelee kupambania utaifa wao. Na sisi kama Watanganyika na sisi kama wanaharakati wapinga dhulma, manyanyaso, lazima tuonyeshe hili. Hatuwezi kukubali katika karne ya 21 kuna taifa la Kiafrika linaloitawala taifa lenzie kwa mabavu. Hapana, tunahitaji katiba mpya. Asanteni.